Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu mambo 13 ya kuacha ili uweze kuwa tajiri mkubwa. Nakuletea elimu uweze kufahamu mambo 13 ya kuacha ili uweze kufanikiwa. DR MUSSA nimezaliwa katika kibanda cha udongo barani Afrika, katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Singida. Hivyo nimeuona umaskini kwa mapana zaidi. Nimeishi kwa miaka mingi katika maisha yenye dimbwi la ufukara mkubwa sana. Baba na mamangu hawakuwa na kazi yoyote wala nyenzo yoyote zaidi ya kutegemea kilimo, hasa kilimo cha jembe la mkono. Kitu ambacho nilikitambua Daktari Mussa, nchi za Kiafrika sio maskini, bali watu wa Afrika ndio maskini. Hakuna nchi duniani maskini, bali kuna watu maskini. Umaskini na watu na umaskini wa nchi ni vitu viwili tofauti. Umaskini sio shida, bali umaskini ni changamoto. Shida hukaa mabegani mwako na kukudidimiza, ili inapofika usiku ukose usingizi, usumbuke na msongo wa mawazo. Utakapoibadilisha shida na kuwa changamoto, basi shida haitoweza kubaki katika mabega yako na kukudidimiza, bali changamoto itakuja kukaa mbele yako na itakuwa rahisi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto. Na utakapoishinda changamoto, usiku hautoweza kuwa na msongo wa mawazo, bali utalala kwa amani. Na changamoto ikikushinda, jua usiku hautoweza kulala, utasumbuka na msongo wa mawazo. Dawa ya tatizo ni kutatua tatizo, sio kulikimbia. Ukishindwa kutatua changamoto inayokukabili katika maisha yako, jua usiku utateseka na msongo wa mawazo, na itakapofika asubuhi pia bado utahitajika kuendelea kupambana na changamoto iliyopo mbele yako kwa ajili ya kuitatua. Je, ni mambo gani 13 nayazungumzia hapa ya kuyaacha ili uweze kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa? Kama unahitaji kumiliki magari kama anavyomiliki Daktari Mussa hapa, kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, utoke katika dimbwi la ufukara kama ambalo nilikuwa nalo DR MUSSA katika maisha yangu ya nyuma na mpaka sasa nilipo, alhamdulillah. Je, ni siri gani ambazo nakuletea hapa 13? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Siri ya kwanza ya kuzingatia ili uweze kupata mafanikio, tumia kipaji chako ambacho amekujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Lakini si sawa ukiwa umelala ndani alafu unamwomba Mwenyezi Mungu akupe utajiri na akupe mafanikio ukiwa hufanyi kazi. Ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisaidie niwe na pesa nyingi sana pasina kufanya kazi. Ya Rabbi nisaidie nipate mkate wa kila siku pasipo kufanya kazi.
ukiwa umeshinda ndani umelala, jua hayo mafanikio hutoyapata na wala pesa unayemwomba Mwenyezi Mungu hutoipata. Siri ya pili kwa ajili ya kufikia mafanikio unayoyahitaji, juhudi ni muhimu katika kuyafikia mafanikio, na hakuna njia fupi kwa ajili ya kupata mafanikio. Hivyo ondoa misingi ya uvivu katika kutafuta mafanikio, na vile vile zidisha juhudi na bidii na nidhamu katika kazi unayoifanya ili uweze kupata mafanikio. Hiyo ni siri ya pili. Siri ya tatu kwa ajili ya kuyafikia mafanikio, unachopaswa kujiamini juu ya kile unachokifanya. Usiku na mchana, uambie moyo wako kuwa ninaweza na nitafika napohitajika kufika. Hupaswi kuwa na nidhamu ya uoga ya kukata tamaa. Na unapoamka asubuhi, unapomwomba Mwenyezi Mungu, weka imani ya ushindi juu ya jambo unalohitaji kulifanya. Siri ya nne kwa ajili ya kufikia mafanikio, watu wanapoona shida mbele yako, basi wewe ona fursa. Angalia bidhaa muhimu ambayo haipatikani madukani, na wewe tumia kama fursa kuizalisha kwa ajili ya kufikia mafanikio. Siri ya tano, ili uweze kuyafikia mafanikio, usione aibu kuanza na kidogo ili uweze kupata kikubwa. Na kitu cha msingi zaidi, jenga fikra kubwa katika ubongo wako. Usijenge fikra ndogo, maana utakata tamaa na utakosa ufumbuzi wa kujua mbele yako juu ya kitu ulichokielekeza kukifanya. Ukijenga fikra kubwa, basi utapata kuona mwanga na nuru ya mwisho juu ya jambo ulilolianzisha kwa ajili ya mafanikio yako. Hivyo ni vyema kuanza na kidogo ili uweze kukifikia kikubwa pasina kukata tamaa. Siri ya sita, ni muhimu kufahamu unapotoka na wapi unapoelekea, ili unapoanzisha safari ya kupambania mafanikio yako iwe ni rahisi kujua mwisho wako. Kama utashindwa kujua wapi ulipotoka, ni ngumu sana kujua unapoelekea, na itakuwa ni ngumu sana pia kufikia mafanikio. Kwa mfano, ukiwa unaishi chumba kimoja na mwenzako, anaamua kubeba mabegi yake na kukuambia kwamba mimi naenda safari. Akabeba mabegi akaondoka. Mara dakika kadhaa ukamwona amerudi, akakwambia mimi nahitaji kwenda njia ile. Ukamwambia sawa. Akabeba tena mabegi yake akaondoka. Mara baada ya nusu saa ukamwona tena akawa amerudi, mimi nilikuwa sitaki kwenda njia ile, nataka kwenda njia hii. Akayabeba tena mabegi yake akaondoka. Mara tena akarudi akakwambia, bwana, ile njia ile nilikuwa sitaki kwenda njia ile, mimi nilikuwa nataka niende njia hii. Maana ya kumwelezea mfano wa rafiki huyu ni sawasawa ulikuwa na rafiki, plani yenu ni moja kwa ajili ya kuifikia njia ya mafanikio, lakini yeye hana msimamo, hajiamini na ile plani mnaipanga, na ndio maana anaenda njia hii, anarudi anakuambia nilitaka kwenda njia ile.
mara anarudi anakuambia nataka niende njia hii. Maana yake usipokuwa na msimamo ni ngumu sana kuyafikia mafanikio. Kinachowaumiza watu wengi, hawajui siri ya walipotoka na wanapoelekea. Unapojua ulipotoka, ni rahisi kufahamu mwisho wa unapoelekea. Binadamu unapofahamu mwisho wako, utakuwa na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na kama hautoweza kufahamu ulipotoka na unapoelekea, basi itakuwa ni ngumu sana kujua unapotakiwa kufika. Utakuwa hauna tofauti na yule kijana au binti anaenda njia hii, mara anarudi na mabegi yake, anakuambia nataka kwenda njia ile, mara anarudi anakuambia nataka kwenda njia hii. Utakuwa ni sawasawa na chizi usiyejitambua. Siri ya nane, acha tabia ya kulalamika na kuwaelezea watu shida zako, kwa sababu hata hao watu unaowapelekea matatizo yako na kuwaelezea, wao pia wana shida zao kibao na wananyamaza kimya. Na unapowaelezea shida zako, sio kwamba wao ndo wanakujali zaidi, bali unajishushia heshima yako. Unapokuwa unajielezea shida zako kwa watu, ni sawasawa na kujidhalilisha na kudhihirisha kwamba wewe huna uwezo wa kupambana juu ya changamoto iliyopo mbele yako. Na je, unahisi watu wataacha kupambana changamoto zao zilizowashinda waanze kupambania changamoto yako? Acha kabisa hiyo tabia ili uweze kuyafikia mafanikio. Siri ya tisa, kabla hujayafikia mafanikio, kubali kupitia nyakati zote ngumu, kwa sababu shida na mateso pamoja na majaribu ndiyo njia ya kukufikisha pale unapohitaji kufika. Hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi pasina kupitia shuruti. Unapokuwa na moyo wa subra na wa kutokukata tamaa, ni njia mojawapo ya kuyafikia mafanikio. Siri ya 10, watu wa mafanikio ni watu ambao wenye nguvu ya kutatua matatizo na changamoto. Huwezi kuwa mtu wa mafanikio kama we ni mtu unayekimbia changamoto, na huwezi kufanikiwa kama unaogopa changamoto. Siri ya 11, acha tabia ya kutia huruma mbele za watu. Muda ambao unautumia wa kuhitaji msaada kwa watu kwa ajili ya mafanikio yako, na muda unaotumia wa kutengeneza huruma, watu wakuhurumie ili wakupe msaada, huo muda ni bora ungeutumia kwa ajili ya kufahamu wapi unapokosea, urekebishe ili uweze kupambana na changamoto zako na kuzishinda, kuliko kupoteza muda wako kwa kutegemea msaada zaidi. Siku zote mafanikio yanaanza katika kichwa chako na wala sio katika kichwa cha mtu. Ili ufanikiwe, hakikisha maamuzi yako yatoke katika kichwa chako, sio maamuzi yako yatoke katika kichwa cha mtu mwingine. Mara nyingi watu wanaofanikiwa, maamuzi yao Huamua wao kama wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio mjinga kumfanya kila binadamu anapokufa kuwa na kaburi lake. Hivyo inakupasa uamini kichwa chako na utegemee maamuzi yako kwa 100%, sio uamuliwe na mtu mwingine namna ya kuishi juu ya familia yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako. Maamuzi yaamue wewe kama wewe, sio uamuliwe na ndugu na rafiki na baba wala na mama, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, na hata ukifa kaburini utaenda peke yako, sio nao watu wanaokuamulia maamuzi. Siri ya 12, acha tabia ya ujuaji kwa vitu usivyovijua, na vile vile acha kujilinganisha maisha yako ya chini na mtu mwenye maisha yenye levo ya juu ukataka mlingane katika kuishi. Ishi katika levo zako, usiishi katika maisha ya kuigiza maisha ya watu wenye levo za juu. Hakika hutoweza kufanikiwa. Siri ya 13, sio lazima ufanikiwe na wengine wapoteze. Jitahidi unapohitaji mafanikio, ni vyema ukawaombea dua njema na wenzako wafanikiwe. Usifurahie wenzako wanapokuwa wapo katika anguko, kwa sababu hata wao pia wana familia zinawategemea kama ulivyo wewe unavyotegemewa na familia yako. Acha kabisa kufurahia wenzako wanapokuwa wanakwama kimaisha na wewe unaenda katika ngazi za juu. Kama unashindwa kufanikiwa, jaribu kutazama na upande wa pili, maana Mwenyezi Mungu sio mjinga kuiumba miti. Mwenyezi Mungu sio mjinga kutuletea dawa kwa ajili ya kujitibia. Kama unavyoona hapa, Daktari Mussa niko ofisini kwangu. Unapoona umekwama katika kupata riziki, unapoona umekwama katika mahusiano yako ya mapenzi, migogoro imekuwa ikizidi baina yako wewe na mpenzi uliye naye, mke au mume, au wewe na bosi wako, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana. Daktari Mussa nipo na dawa nyingi sana kama unavyoziona hapo ofisini kwangu. Kuna dawa za mivuto ya utajiri, kuna dawa za kukuondosha na mikosi na mabalaa na kusafisha nyota yako, kuna dawa za kukufanya uwe na wito wa kuongea chochote na ukasaidika mbele za watu, na vile vile kuna dawa za kukufanya ufike mbali na uyafikie mafanikio juu ya biashara unayoifanya au juu ya malengo yako, na dawa za kwenda kuvunja uadui unaokwamisha mafanikio yako. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, kama unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji mvuto kwa mke au kwa mume au kwa biashara unayoifanya, unahitaji dawa za kusafisha nyota yako ili uweze kuyafikia mafanikio ya utajiri, unahitaji kuvunja maagano yaani kusababisha unakuwa ni mtu wa kufanya kazi lakini hufikii mafanikio, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza kitufe chenye neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.